Majeshi ya majini ya Urusi hapo jana yameanza zoezi kubwa la kijeshi ambalo linatajwa halijawahi kufanyika tangu enzi za Shirikisho la Usovyieti. Zoezi hilo lililopewa jina la Ocean 2024 linahusisha meli vita zaidi ya 400, ndege vita zaidi ya 120 na wanajeshi wa majini na anga. Zoezi hilo linatarajiwa kutamatishwa hapo Septemba 16, 2024. Litafanyika katika maeneo ya bahari ya Pacific, Arctic, Mediterania, Kaspiani mpaka Baltic. Moscow imeeleza lengo la zoezi hilo kuwa ni kupima utayari wa kivita wa majeshi ya majini na anga ya Urusi, lakini pia kupima ni kwa kiasi gani majeshi hayo yanaweza kushirikiana kwa pamoja kumkabili adui pale itakapotokea hatari. Akizungumza kwa njia ya video katika uzinduzi wa zoezi hilo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa zoezi la kijeshi la Ocean 2024 litahusisha mapigano ya meli vita na ndege kwa pamoja kufanya mashambulizi kwa kutumia silaha kubwa za kisasa walizonazo. Putin, ambaye alionekana akizungumza kwa hisia kali, amesema zoezi hili la kijeshi katika suala la mbinu za medani litahusisha pia uzoefu ambao majeshi ya Urusi umeyapata kufuatia vita inayoendelea Ukraine. Katika hotuba yake hiyo ya ufunguzi, Putin alishutumu nchi ya Marekani kuwa inaitumia vita ya Ukraine kama mkakati wa kuidhoofisha Urusi, lakini pia amedai kuwa Marekani imeendelea kuweka vituo vyake vikubwa vya kijeshi barani Ulaya na Asia kwa lengo la kuidhibiti Urusi na China ambazo zinaonekana kukataa ukiritimba wa Marekani katika siasa za ulimwengu. Rais huyo wa Urusi aliyataka majeshi ya Urusi kuwa tayari kwa lolote na kudai kuwa majeshi ya Urusi yana wajibu wa kulinda uhuru na maslahi ya taifa hilo muda wote. Katika hatua nyingine, video ya mazoezi hayo ya kijeshi iliyorushwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi hapo jana ilionyesha makombora aina ya Onyx na Uran yakivurumushwa kama sehemu ya mazoezi katika maeneo ya baharini. Makombora haya ni sehemu ya makombora ya kisasa ya taifa hilo yakifahamika kama supersonic missile ambayo inatajwa kuwa na spidi mara tatu ya ile ya sauti. Makombora kama Onyx yana uwezo wa kusafiri umbali wa hadi kilomita 800 kwa kujiongoza yenyewe mpaka mahali ilipo target. Lakini bado Moscow haijaweka wazi kama mazoezi haya yatahusisha pia manuari na meli vita zinazoendeshwa na nguvu ya nyuklia. Sambamba na hilo, Moscow ambayo ndio taifa linatajwa kuwa na vichwa vingi vya mabomu ya nyuklia sambamba na taifa la Marekani, haikueleza pia kama zoezi hili litahusisha pia makombora ya masafa marefu yanayoweza kubeba vichwa vya nyuklia kutoka umbali wa bara moja hadi jingine. Mazoezi haya ya kijeshi yanakuja ikiwa bado vita baina ya Urusi na jirani yao Ukraine vinaendelea katika eneo la mashariki ya Ukraine na ndani ya Urusi katika mpaka wake wa Kursk. Vita ambavyo katika kipindi cha miezi mitatu sasa vikosi vya Urusi vimetajwa kuendelea kusonga mbele licha ya Ukraine kuweza kushambulia na kuingiza wapiganaji wake ndani ya Urusi katika jimbo la Kursk. Katika kipindi hiki Ukraine imekuwa ikiwasisitiza washirika wake wa nchi za Magharibi kutaka wawapatie makombora ya masafa marefu ili waweze kushambulia ndani ya Urusi, jambo ambalo Urusi imezionya nchi hizo washirika wa Ukraine kwamba kuwaruhusu Ukraine kutumia silaha hizo ni sawa na kutangaza vita na Urusi. Kumekuwepo na shinikizo kubwa kutoka kwa baadhi ya wanasiasa na washauri wa kijeshi katika nchi za Magharibi kutaka serikali zao kuwaruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi, jambo ambalo baadhi ya watu wamekuwa wakionya kuwa ni hatua ambayo inaweza kupelekea kuzuka kwa vita ya tatu ya dunia. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanahisi huenda Urusi inafanya mazoezi haya ya kijeshi sasa kama sehemu ya kutumia ujumbe kwa mahasimu wao juu ya msimamo wa Ukraine kutaka silaha za masafa marefu ambazo Ukraine imedai ni kwa lengo la kuharibu maeneo ya kijeshi ya Urusi yanayotumika kupanga mashambulizi ndani ya Ukraine. Katika zoezi la kijeshi la Urusi linaloendelea, nchi ya China nayo imetuma meli vita na ndege za kivita kushiriki katika zoezi hilo. Jambo hili limezua gumzo zaidi.
japo si mara ya kwanza kwa mataifa hayo kujumuika pamoja kwenye mazoezi ya kijeshi. Japan ambaye ni hasimu wa China, linapokuja suala ulinzi hususan la eneo la bahari, imetoa taarifa kuwa ilizishuhudia meli vita za China zikipita kwenye bahari yake kuelekea nchini Urusi siku mbili zilizopita. Waziri wa ulinzi wa Japan amesema kuwa majeshi ya nchi yao yale ya majini na ardhini yalizifuatilia meli vita 4 za China zilizokuwa zinaelekea Urusi, ambapo wizara ya ulinzi wa Japan iliziachia mtandaoni picha za meli vita hizo. Ushirikiano baina ya China na Urusi hususan katika kipindi hiki umekuwa mwiba kwa mahasimu wao hususan wa nchi za Magharibi, ambapo wamekuwa wakirushia lawama China kushindwa kuchukua hatua za kuiwekea vikwazo Urusi kufuatia uvamizi nchini Ukraine. Pamoja na changamoto hiyo, uhusiano wa China na Urusi kwa sasa umefika hatua ambayo haikuwahi kufikiwa tangu enzi za Usovieti, ambapo uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa haya mawili umewezesha Urusi kwa sehemu kubwa kukabiliana na vikwazo ilivyowekewa. Putin amewaambia wanajeshi wake kuwa ushirikiano wa nchi rafiki ni wa kuzingatiwa sana katika kipindi hiki ambacho siasa za ulimwengu zimekuwa na mtanziko mkubwa sana. Hapa akimaanisha China na washirika wao wengine takribani 15 ambao wametuma waangalizi katika mazoezi hayo ya kijeshi. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.